Azam FC wanacheza na Simba katika nusu fainali ya kwanza NMB Mapinduzi Cup 2026. Bendera kubwa kabisa Azam ikiashiria kwamba mashabiki wake pia wapo. Simba kama kawaida yao popote ilipo na mashabiki wao pia wanakuwepo. Kwa mara nyingine tena chini ya udhamini NMB, Azam TV kama kawaida, PBZ pia. Lakini mgeni wa mchezo huu ni Simba, analazimika kwenda kuwasalimia wenyeji wake kwa maana ya Azam FC. Kikosi kwa upande wa Azam hakina mabadiliko na kikosi kilichoanza mchezo uliopita, Himid Mao na Rushan Diroko ndo makapteni wa timu zote mbili. Simba Sports Club kikosi chake hiki hapa, Hussein Abel kirejea tena langoni na Jonathan Sowah ataongoza mashambulizi. Kocha wa Azam FC Florent Ibenge ameona haina haja ya kuongeza watu. Upande wa Steve Barker, yeye anasubiria tu mtanange uanze, kama kutakuwa kuna mambo yaendi sawa basi ndo atasimama, anasubiria kwanza aone. Filimbi ikiashiria kwamba tutakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. NMB Mapinduzi Cup New Amaan Complex, Mzizima Derby ndani ya Zanzibar. Kibisawala Elie Mpanzu. Piga shuti kule, cheza na ukamata uzuri goalkeeper Aishi Manula. Hayupo. Anaambia huku hakuna chochote. Kama kufunga mtafunga huko. Alikuwa kwenye eneo sahihi Aishi Salum Manula. Tambala amekamatwa kweli kweli. Shangaa kwa line. Mwamuzi msaidizi namba 1 kwamba vipi hujaona hii? Kila mmoja alimkamata mwingine. Kitambala anataka kugeuka nayo. Anaiwahi Zidane Sereri. Mwamuzi anamwambia nyanyuka, hiyo ni fair challenge. Pengine yale ndo maeneo yake. Diakite cheza mpira unagonga mambo, anarejea tena. Hey. Bado mpira uko uwanjani. Sasa ni foul. Mwamuzi msaidizi nambari 1 ameonyesha iende kusini. Kusini wapo Simba. Na mali ile. Free kick ilipigwa maridadi na Cheickna Diakite. Lawi aligonga kichwa ile, mpira ukagonga mwamba. Ajikuta amebaki kushika kichwa, anasikitika. Giza ndani kule, ngoma iko ndani ya nyavu. Anasemaje mwamuzi? Bendera iko juu. Imidi anatoa tafsiri ya sheria. Ilipigwa free kick ile kuelekezwa kwenye lango la timu ya Simba. Zidane Sereri akajitwisha picha ndo hii. Mwamuzi alimhukumu kwamba Zidane Sereri alishaotea. Ametoa pasi chonganishi ile Zidane Sereri. Kadi ya njano kienda kwa Shamu. Wachezaji wa Azam kwa namna ambavyo waliingia wote wanaona ile kadi ya njano haitoshi, mstari ameshainyoosha. Wakati Nathaniel Chilambo ameenda kwa line kupata ufafanuzi, yani ile imekuwaje njano katika hali ya kawaida, imekuwaje njano? Sababu njumu zimetua juu ya paja, yani juu ya goti. Hata kocha naye anaonekana akikataa kwamba no. Namna ambavyo ni ile ya kwanza ambayo Beku anataka kupita katikati yao, bado mali anayo lakini anadondoka. Mwamuzi anasema hakukuwa na jambo lolote, mpira unabaki kuwa wa kurusha, japo anaonekana kushika bega lake. Namna alivyoanguka anaonekana kushtua bega lake lile. Kamara Shamu Kauzuri, goalkeeper anaudhibiti, anasema ulikuwa hapa haujatoka. Anamkatalia katu katu mwamuzi msaidizi nambari 2 kwamba hapana, na yeye anamfanyia hivyo hivyo alivyofanya, hapana, ushatoka huo, kwamba ni kona pigwa moja kwa moja.
Na uzuri vijana wa Simba anatumbukiza kubwa kwa lango la timu ya Azam, lakini kaiondoa vibaya ile. Jean Charles Ahoua anaizungusha ndani kule. Jean Charles Ahoua umenyosha bendera kule. Bendera ishanyanyuka hapa. Mpira ulipigwa mrefu pembeni huku. Apiga Jefte Kitambala. Ameamua kutesti zali yeye mwenyewe. Lakini vipimo vyake vimeongezeka kidogo. Ndosha David Kameta. Mzee anasema amechezewa ndivyo sivyo na kadi iko mkononi. Kwa mchezo sio kwa kiungwana. Jumu zilionekana kimlia denge ile Jefte Kitambala bora, namna bango lilivyonyanyuliwa. Mwamuzi akiwaangalia wenzake kama wako sawa sawa, na kwa filimbi hiyo tunakwenda kuzianza dakika nyingine tena 45 ili zitimie 90. Pelekeza kwenye lango la timu ya Azam, akinyanyua mpira mkubwa ndani kule, unagonga kichwa, tiktaka ile inakataa kwenda kwenye nyavu, mpira ukaenda nje. Ahmed Bajaber kama endi ndo anazidi kusogea, amewekwa chini, anajisachi mwamuzi, kadi zinatembea kweli kweli. Akaminko anashangaa, hiyo kadi ya njano kienda kwa James ya Akaminko, piga chini chini kule, kama top nzuri goalkeeper Aishi Salum Manula. Jaribu ile Jean Charles Ahoua alipiga ile, kufika imefika, lakini goalkeeper alikuwa kwenye eneo sahihi. Aishi Manula. Diakite kuonekana kufutwa. Mwamuzi si mchoyo wa kadi, kuonyesha tu, wala haimgharimu chochote. Kadi ya njano ambaye anaonekana kuikataa na yeye vile vile. Sheikh Diakite sema akipepesuka kama kutumbukiza mpira mkubwa ndani kule, bado uko ndani ya uwanja. Ndosha Hussein Abel, piga shuti la chini chini huku, anaondosha tena Simba. Kitu kimoja matata ni ya kuzungumza. Zidane Sereri na Lameck Lawi alishindwa kuambizana pale, mmoja aruke mmoja asiruke, ajikuta wanachanganyana wenyewe. Diakite ameonyesha mpira mkubwa ndani huku, gonga kichwa kile, mpira kwenda nje. Kipindi cha kwanza alipiga kichwa free kick ikagonga mwamba, ya safari imekwenda nje. Anataka kupita katikati yao, aende zake, amepita, anaenda zake, ingiza ndani kule, babatiza ni kona. Diakite ijaza kwenye lango la timu ya Simba kule chini chini ile, bado imerudi tena. Diakite wakati wanaonyanyua ndani kule, gonga kichwa, mpira unakwenda kwenye nyavu, anatangulia Azam FC. Lameck Lawi baada ya attempt mbili, hatimaye attempt ya tatu inamkubalia. Mpira sasa umekaa kwenye nyavu, alipiga nje, aligonga mwamba, wakati huo amegonga nyavu, anawatanguliza Azam FC. Imeanza kunoga MzizimaDerby ndani ya New Amaan Complex, lakini ndo tayari wamekwisha kutanguliwa. Kona ile ikuonekana kama ingekuwa na madhara makubwa, ikarudi kwa Sheikh Diakite, akaipiga far post. Wakati huo hajafanya ajizi, Lameck Elias Lawi akausukumiza kwa kichwa moja kwa moja mpaka kwenye nyavu. Matajiri wa jiji wanatangulia chini kule kabisa, anakotaga kuku, kichwa mchupio kile, kama mkizi sio mkizi, akakichupia na kuweka mpira kwenye nyavu na kuwatanguliza matajiri wa jiji Azam FC. Umeanza kona fupi, inatumbukiza kubwa kwa lango la timu ya Azam, kona kauzuri, anakamata goalkeeper Aishi Salum Manula. Landi Zuzu kaweka mkubwa sana ule, ukimbilia Kitambala bora, amewahi, bado nafasi kwake Kitambala bora, anapiga na babatiza, anapiga nyavu za nje.
Ilikuwa nafasi nzuri kwake Jefte Kitambala bora kabisa, lakini mpira ule umeenda kugonga kwenye mashavu huku ya nyavu. Sababu hazikuwa nzuri kwa golikipa baina yake na beki. Ball ikiwa ni goal kick. Nasema aliuchinja sana. Free kick, kadi ya njano. Sasa Imidi kaamua kucheka, kadi ya njano. Simba imepigwa mpira mrefu ndani kule, gonga kichwa kile kauzuri na kamata goalkeeper. Wakati ulifika kwenye kichwa kile cha Baraka Mwangosi, lakini alipopiga ndipo alipokuwepo goalkeeper. Nzuri sana ile, akashindwa kumchengesha kipa. Anaamua kujaribu shuti la mbali kubwa na kwenda nje katikati ya wawili, bado anajitangulizia mwenyewe tena. Kitambala bora anaingiza ndani, anakataa Simba. Anapoteza meka kwenye njia kumtafuta Joshua Mutale Budo, sasa ingia nao kwenye box, Budo anaingiza ndani kule, kosa mtu hata wa kuugusa. Piga cross moja ndani huku, lakini hakukuwa na mtu ambaye ameshafika kwenye eneo lile la kushambulia. Joshua Mutale anatumbukiza kubwa ndani kule, cheza na kaa uzuri goalkeeper Aishi Salum Manula. Budo anawekewa tena kwenye njia ile, Joshua Mutale Budo bado tumbukiza, kuna babatiza mpira ule, bado na mwenyewe piga shuti ya chini chini ile la babatiza, bado mali wanayo Simba. Mukwala apoteza, akikaa uzuri anajisachi, kadi ya njano ikienda kwa na inakuwa nyekundu. Walionyeshwa kadi ya njano dakika ya 59, kwa hiyo inakuwa ni second yellow. Dakika ya 59 alionyeshwa kadi ya pili, sasa inageuka kuwa red card. David Kameta enda kumvaa mwamuzi moja kwa moja kwenye mavazi. Ahmed Ali na jezi yake mpya na uthibitisho kwamba ni mpya ukionekana, haelewelewi nini kimemkuta hapa. Ndosha Hussein Abel, Lawi anaikataa. Imidi Ndosha Jefte. Naam, Azam FC wanakwenda fainali. Azam FC wanakwenda fainali moja kwa moja Pemba. Chuma moja imekaa ikibaki hiyo hiyo. Wale wapenda football wanapongeza, wengine ndio hivyo, mikono kichwani, ikionekana kwamba Ally Kamwe anasikitika sana. Ndio utani wao ulivyo. Dakika 90 zimemalizika, Azam FC goli 1, Simba 0. Azam wakienda fainali, Simba wakirudi nyumbani.